Mungu akutokea, hautaona mzigo kusali. Unaona mzigo sababu Mungu hajakutokea. Hautaona mzigo kusali Mungu akutokea, kwa kuwa hujawahi kutokewa na Mungu. Mungu akutokea utasali tu. Yaani haielezeki. Saa ya kusali, wakiwa wanasali vile, ndipo sauti ikaja. Tunapoingia kusali bure tu ndio sauti ujaga. Zile sauti ambazo tunasikia kesho njoni nitawatabiria, zile ni za matapeli. Kesho natoa unabii, wale ni matapeli. Unabii sio utashi wa mtu. Unabii haupangwi. Hivyo ndivyo wanaamini Waprotestanti wote na Wapentekoste duniani. Ukamtazama kesho njoo nitakutabiria, huyo ni tapeli. Fungua huko tu nakuona, huyo ni tapeli, tapeli, tapeli. Anaganga njaa. Ndivyo wanaamini Waprotestanti wote na Wapentekoste wote na Wakristo wote. Ni matapeli tu. Wanaamini kwamba unaweza mtu kumuona huko kwenye TV na kuona huko Njombe umelala hapo kitandani, ni matapeli peke yao. Lakini Wakristo wote Waprotestanti na Pentekoste hawana ujinga huo. Hatuingii kusali ili tupate unabii. Tunanyenyekea kwa Mungu Baba bure tu. Antiokia hawakutegemea, baadaye tu hawakupanga, ndipo Roho Mtakatifu alikuja akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli ili wakatimize makusudi ya Mungu duniani. Ninapoyabeba maisha ya Leticia, nabeba maisha ya Frida, namwombea ni Frida ulinzi, usalama, baraka, neema. Naomba bila kutegemea, ndipo sauti ya Mungu inakuja. Anaanza kunieleza habari za Frida. Sipangi mimi kwamba napanda milimani, milima ile ya Udzungwa kutafuta unabii. Haiwagi vile. Huo ni utapeli, ni ukanjanja, ni uchango wa kiroho. Huo ninakwenda milima Udzungwa kuombea watu rehema, neema, baraka na msamaha. Tukiwa huko juu ya milima ndio ghafla Mungu anakujaga mwenyewe kwa utashi wake kwamba rudi kaombea watu wangu 1, 2, 3. Hata mimi mwenyewe nashangaa, naanza kuloa kule kule, naloa kwa hofu, kwa utisho, naloa, nateketea, maana sauti ya Mungu imekuja. Sauti ya Mungu haijaji kumefunga tai, nataka nitabiri. Huo ni utapeli, ni ukanjanja wa kiroho, ni ukanjanja wa kiroho, ni utapeli, ni mangumashi, sijui mnasema. Labda kama chifu sije kutokea na sauti ya Mungu. Mungu akikutokea unashindwa hata ushike kitambaa hivi, unashindwa. Unashindwa hata kusimama. Kasome Danieli, kasome Biblia yote, watu ambao Mungu aliwatokea wote, unashindwa, unatetemeka. Ni Mungu anakutokea. Roho Mtakatifu aliyetulia juu ya uso wa dunia ili uumbaji utokee, anakutokea madhabahuni, unashindwa. Ni ukanjanja, hamnitishi. Hata wewe kama uko hapa nabii na unajua ndio yako unatoboa shida mzee. Unaharibu dini, unaharibu upepo, pumbavu. Unaharibu upepo, pumbavu. Ndio unaharibu upepo, utanifanya nini? Pumbavu. Kwani wewe hujui mna utapeli huu? Wewe hujui? Sio utapeli. Niko hapa natabiri sasa, ndio nikutabirie. Na natabiri, na natabiri kule kwenu makaburi matatu. Makaburi matatu kule Kagera, mna makaburi sasa. Kagera tulikufa kibao. Amini alituua, ukimwi ukatuua, naona Kagera makaburi. Pumbavu. Tunakwendaga bure binti yangu nani Priska. Uendi kule kesho Priska, ndio nikutabirie. Hakuna kitu kama kile, hakipo. Ila napoomba kwa ajili ya Priska, Mungu Baba, Priska mlinde, bariki. Ndio kwa mbali unaweza kusikia Mungu analeta information kuhusu Priska. Na Mungu sio kila anachosema kuhusu Priska anataka umwambie. Mwingine ni ya kwako wewe. Ni yako wewe. Anasema jambo hili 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 litakuwa hivi.
Anakupa na lugha ya kusema. Maana unabii ni hekima ya kujenga na kuwapa watu moyo. Kwa lugha ya kujenga, naona makaburi na mizimu. Mizimu. Hey. Sasa mje mtokea madhabahuni mmenyenyekea, inatisha. Mizimu, wewe binti simama. Simama. Naona makaburi, kuna nini? Simama wewe binti, wewe msimamishe binti. Unakuja chini ya ulinzi. Ndio wewe unasimama hapa, njoo hapa. Wewe njoo binti yangu njoo, na wewe njoo hapa. Na wewe bwana mdogo njoo. Simama hapa. Ukiitwa na mtumishi unasimama kule mbali. Wewe binti. Afu unamwangalia ile kwa macho makali ili asifurukute. Unamtoa macho huyu. Wewe unaangalia kwangu, wewe unamwangalia yule ili abaki kwenye laini yangu. Naona makaburi, kuna nini? Kuna nini? Na unajibu sasa. Wakati huyu amesha makaburi mangapi? Kwa hiyo wewe ni mfalme wa makaburi, sio? Na nachomekea hapo hapo. Sio ndoto, huna paa. Nataka nikusaidie, sema una paa. Nataka nikusaidie, huna paa wewe. Sio unaota. Usinidanganye hapa. Nataka nikusaidie. Unaota? Una paa?
Ndio, naota na paa.
Na wewe naona kama kuna kuachika achika. Wewe umeolewa? Naona haujaolewa. Naona kama kuna mdogo wako naye hajaolewa, sio? Kwa hiyo utaniona baadaye ofisini, kakae. Nyie shangilieni kule. Anaona. Mnashangilia anaona, baba mshangilie, si unabii tayari. Ukanjanja. Ukanjanja. Sauti imesikiwa toka Rama, Jerusalem. Ya Simba wa Yuda anakuja kufagia uwanda wake katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Hawakwenda kuomba unabii, walikwenda bure kuabudu. Ndio baadaye Bwana mwenyewe akasema, nitengene Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia, ili wakatimize makusudi yangu. Hiyo ndio faida ya kusali. Kwenye kusali bure bure bila kuwa na gia na mambo yako, yamkini unaweza kusikia Mungu akisema na wewe. Watu wote ambao walikwenda kusali ili Mungu aseme na wao walikengeuka, wakatokewa na masauti ya mashetani. Waulize wanazuoni wa Biblia, watakwambia. Ukifunga na kuomba ili Mungu aseme na wewe, utatokewa na mapepo na majini. Maana Mungu hana tabia kusema kama kasuku. Alishasema katika maandiko, mimi niko ambaye niko. Na mwenye haki haishi kwa kusikia sauti, kwa ndoto, kwa kusikia sauti. Anaishi kwa imani. Imani ya kuiamini Biblia. Mafundisho yangu haya ya Biblia ni kama hayana msisimuko, maana kama hayawajibiki moja kwa moja kwako, lakini ndio ukweli. Ndio ukweli. Ndio ukweli. Maana binadamu ukitaka wauzi wasukumizie Biblia. Hawataki hata kusikia. Wanataka kusikia nataka nione maono. Utapata mapepo. Anza kuomba bure tu. Kuamini Mungu yuko na ananisikia. Nyenyekea kwa mujibu wa Biblia. Mathayo 7, niteni nami nitaitika. Mungu kusema ni jambo lingine. Na ukishaomba wewe amini Mungu amenisikia. Unakuta vumbi zako, unafuta jasho lako, Mungu amenisikia, unaingia Msimbazi kuwajibika. Mungu amenisikia.